Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita katika zile habari za mashariki mwa nchi ambako kuna machafuko ya M23 AFC RDF ambao kupitia Rwanda wamevamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sasa usalama ni ndogo katika maeneo ya mashariki. Lakini vile vile tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Julai 31 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tumekuandalia, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kesi yake aliyekuwa waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba ambaye tayari amejiuzuru na kwa sasa anaendelea na kesi yake ingali bado inaendelea. Na huyu hivi jana alipandishwa tena kizimbani ili kusikilizwa, na baada ya mawakili wake kutetea. Kuna wakuu viongozi wengi wa serikali ya Kongo kwa leo ambao wameshotwa vidole na hivi karibuni wataweza kupandishwa kizimbani ili waweze kusikilizwa kama vile mashahidi au washuhuda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni wewe ambaye bado hauja subscribe, yaani kujiabone, huu ni muda wako. Tafadhali usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Usikose vile kushare, yaani kusambaza kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tuingie kwenye udondozi wa habari zetu mchana mwa leo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kesi yake aliyekuwa waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba kwa sasa imekamata sura mpya, na huenda watu wengi wakafikishwa kizimbani ili kusikilizwa, wamoja wakishotwa vidole au wakitolewa mwito kama vile washuhuda ili kuhakikisha kukanusha au kuthibitisha yale ambaye waziri huyo wa zamani wa sheria anasema. Ikumbukwe hapa kuwa waziri huyo Constant Mutamba, yaani waziri huyo wa zamani wa sheria, alituhumiwa kwa wizi wa pesa, yaani pesa ambazo zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa gereza kuu huko mjini Kisangani mkoani Tshopo. Pesa hizo hazikuonekana wala gereza haikujengwa, hata ikapelekea wanaohusika haswa hakimu mkuu kuweza kumfungulia mashtaka kwa ajili ya wizi. Licha ya tuhuma zote wanazomtwika yeye, waziri huyu wa zamani Constant Mutamba anaendelea kukanusha akisema yeye hana hatia yoyote ile, na kile ambacho anachokifahamu ikiwa wanamwandama mwenyewe amesema ni masuala ya kisiasa na njama za kumwandama yeye zilitoka nje, akishota kidole nchi jirani ya Rwanda ambayo inayumbisha usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mawakili wake walitetea ili aachwe huru, lakini kufikia sasa haijawezekana bado, kesi yake ngali bado inaendelea. Na kwenye kesi iliyofunguliwa jana, waziri huyu wa zamani Constant Mutamba amewataja watu wengi ambao ni wa ngazi za juu kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa kuwa wanaofahamu au kuwataja kama vile washuhuda au mashahidi kwa yale anayojitetea mwenyewe. Cha ajabu, hata waziri mkuu wa nchi Bibi Judith Suminwa katajwa kuwa mmoja atakayekuja kushuhudia yale anayoyasema Bwana Constant Mutamba, kweli au hapana, yote yataweza kujulikana. Ikiwa haitoshi, kuna vile yule aliyetajwa kuwa mkaguzi aliyefuatilia mambo ya rushwa nchini na ambaye si mwingine atajwa kuwa ni Bwana Alingete ambaye jina lake lilitamba kuhusiana na mambo ya kupiganisha rushwa na wizi ambao ulitajwa. Yeye huyu ni inspekta mkuu wa fedha, alikuwa ni inspekta mkuu wa fedha. Habari zimesema kwamba watu wengi wametajwa tu na ni mlolongo wa watu, ni mlolongo wa watu na orodha ni ndefu. Wote hao wanatakiwa waweze kujibu kwa mwito uliotolewa na mahakama ili waweze kusikilizwa kama vile alivyowataja waziri huyu wa zamani wa sheria Bwana Constant Mutamba. Na endapo wote wanaotajwa wasipojitetea vilivyo, au katika hali ya kujitetea kwao kukionekana kwamba kuna giza, huenda nao pia wakashikiliwe kama vile Constant Mutamba, ili mambo yao wayafuatililie kwa ukaribu. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kumbuka kwamba Bwana Constant Mutamba ni mmoja miongoni mwa mawaziri waliosikika sana na kuwafanya kuwa maarufu kwenye serikali hii ya Felix Tshisekedi kwa sasa. Lakini baada ya umaarufu wake alifunguliwa mashtaka ya kwamba aliweza kuiba pesa na pesa hizo ni milioni 39 dola za Kimarekani. Kweli au hapana? Mwenyewe angali bado anaendelea kukana na kusema hahusiki kwa njia moja au nyingine, na kile ambacho kinamwandama tu ni mambo ya kisiasa, na njama ya kumwandama yeye iliweza kutengwa katika nchi ya Rwanda. Basi tuyaachie majira muda, hasa tukisubiri watakavyojitetea waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bibi Judith Suminwa pamoja na akina Jules Alingete na wengine wote wanaotajwa. Mstari ni mrefu, orodha ni ndefu. Tusikilize kile kitakachotokea kesho, kesho kutwa, mtondo na mtodogo. Na ni kufikia hapo sina cha ziada, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Hadi pale tutakapokutana tena hewani, lakini nakuomba wewe ambao hauja subscribe, tafadhali usiondoke kabla ya kusubscribe, yaani kujabuni. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kusambaza kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi acha nikushukuru wewe kwa muda wako, kwa sababu ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.